Baada ya Dar Boxing Derby, sasa hivi ni homa ya SGR ambao mapambano ya ngumi haya yatafanyika mkoani Morogoro. Mabondia wote ambao watapanda katika usiku wa homa ya SGR pale Morogoro wamelazimika kufanyiwa vipimo vya afya wiki mbili kabla ya pambano hilo, ambapo pambano hilo itafanyika Oktoba 25 kutanisha mabondia wa Morogoro na kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kubwa kuliko yote, mchezo wa ngumi unafahamu kuna watu wanapoteza maisha ulingoni, lakini sasa imelazimika kufanyiwa vipimo vya afya wiki mbili kabla ya pambano kwa ajili ya kujua afya za mabondia na kuweza kupata vipimo vya kina, madhara yanayoweza kuepukika.
Baada ya kufanya tukio kubwa kabisa lililoacha historia na alama kwenye mchezo wa ngumi la Dar Boxing Derby lililofanyika viwanja vya Posta Kijitonyama, tumerudi tena na safari hii tuna homa ya SGR. Ukisikia neno SGR basi kama sio Morogoro ni Dodoma, lakini tumeanzia Morogoro kwa lengo kubwa kabisa la kutoa nafasi kwa mabondia wengi wa Morogoro. Kwa takwimu chache tulizokuwa nazo, ukiondoa wingi wa mabondia waliopo Dar es Salaam, basi sehemu ambayo imekuwa ikitupa pia idadi ya kutosha ya mabondia washiriki ni Morogoro. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, nadhani hii ni mara ya 4 kama sio ya 5 tunakwenda kufanya tukio kubwa kabisa Morogoro pale Tanzanite. Safari hii tutakuwepo pale tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa kama kawaida yetu. Event zetu za ngumi sisi huwa ni mtoko, na ni mtoko rasmi kabisa kwa watu wote, kwa maana ya watoto wakubwa, wake kwa waume. Nategemea siku hiyo aje, watakutana na burudani nyingi nje. Tunaweka band na entertainment nyingine mbalimbali. Waluguru tutakuwepo pale kwa maana bendi kubwa kabisa Morogoro, na ndani kama hivyo tuna bout zaidi ya 20, tuna bout 21 kwa kuwa na usahihi kabisa, na tunategemea kuanza mapema saa 10 jioni ili mpaka saa 6 usiku boxing hiyo imeisha, tuhamie kwenye burudani nyingine, japokuwa hiyo burudani nyingine itakuwepo muda wote wa matukio. Kwa hiyo leo kama utaratibu unavyotuelekeza, tunatakiwa mabondia kupata kupimwa afya wiki mbili kabla ya mchezo na siku moja kabla ya mchezo wenyewe wanapata fursa ya kupimwa uzito. Bondia atakayekuwa amecheki hizo boksi zote kwamba yuko sawa sawa ndio atakayepata nafasi ya kushiriki kwenye tukio lenyewe tarehe 25. Kwa hiyo leo tuko na mabondia hapa wa Dar es Salaam. Juzi tuliendesha zoezi hili mkoani Morogoro kwa mabondia ambao wanatokea upande ule na kukamilisha kwa mabondia wote kwa wanaotokea viunga vya vinavyozunguka Morogoro kwa maana ya Ifakara na maeneo ya karibu. Leo tuko na mabondia 15 hapa wa Dar es Salaam. Kwa haraka haraka tuko na Hassan Ndonga, tuko na Hamza Mchanjo. Hassan Ndonga atacheza na Hamza Mchanjo siku hiyo. Tupo na Adam Peter ambaye atacheza na Karimu Omari. Tupo na Shazil Hija ambaye anacheza na Ibada Jafari, lakini tupo na Paul Kamata Kifaru anaenda kucheza na Juma Misumari. Hii ni bato ya matembo hawa. Na tuna fight ya Oscar Richard Juju na anacheza na Haruna Ndaru. Tuna bondia kutoka Mtwara Osama Arabi anakuja kucheza na Ali Msambaa. Wakati Abulu Banja atacheza na Charles Chilala kutokea Ifakara, na Abdalla Ponda yeye atacheza na Musa Chitepete kutokea Songea. Wakati tuna bout ya wanawake zipo mbili, mojawapo ni hii ya Debora Mwenda anacheza na Jacqueline Daudi. Wakati Hamadi Furahisha atacheza na Ali Mazome. Pia tuna bondia Musa Makuka na bondia Kasim Mfaume, wote watapima afya hapa leo. Nitoe wito kwa wana Morogoro, Peak Time Media hatujawahi kuangusha na hatufikiri kufanya hivyo katika siku za karibuni wala huko tunapoelekea. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu waliotuwezesha kulifikia tukio hili tangu mwanzo ambapo tumeonesha nia ya kufanya hili, lakini na wengine ni tangu huko tulipotoka. Mwanzo kabisa tumshukuru Robi One Pharmacy ambaye yeye kupitia huduma anayotoa ya kifamasia ametusaidia vifaa na vitendea kazi leo hapa ili mabondia wetu waweze kupata vipimo stahiki kabisa Kwa standard zile za kimataifa zilizowekwa. Lakini tunawashukuru Luwinzo Express na Hope Safari ambao wao watatusaidia masuala ya usafiri. Top London Lodge Morogoro wanatusaidia makazi pale, Kuambiana Investment ambao tuko nao siku zote wanatupa vifaa vya kutengenezea setup kwenye hizi kumbi na kuweza kupata hizi setup za kibabe zinazoonekana siku zote. Lakini Mr. Punguzo Magomeni, Creative B, Smart Jean akiwa kama mdhamini mkuu wa tukio hili. Lakini kwa upekee kabisa Boxing Safari TV ambao wao watalirusha tukio hili live kuanzia kupima uzito kama ambapo leo wameanza kuonyesha kupima afya, kupima uzito na tukio lenyewe kuanzia hiyo saa 10 mpaka litakapokwisha. Kwa hivyo na niwashukuru nyinyi nyote na nitoe wito kwa wana Morogoro. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa. VIP itakuwa shilingi 20,000 na zile za mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000. Kuanzia leo tiketi zipo Vunja Bei Morogoro na vituo vingine tunaendelea kuvitangaza kila kadri siku zinavyokwenda. Naomba nimkaribishe daktari rasmi kutoka TPBRC na yeye aweze kutueleza machache na ameandaa nini kwa ajili ya hili zoezi la leo. Karibu daktari. Endelea tu.
Kama kanuni za afya zinavyosema, wiki 2 kabla ya pambano letu tunapima afya. Kwa hiyo Morogoro tulifanya tarehe 12 kuwapima mabondia wa Morogoro. Nafikiri nashukuru zoezi lilienda vizuri, tukiendelea na Peak Time Sports Promotion, na leo tuko kwa mabondia wa Dar es Salaam ambao nayo yataanza tarehe 25 Morogoro, ambao pambano letu la homa ya SGR. Kwa hiyo leo tena nimekuja kuwapima mabondia wa Dar es Salaam kama vipimo vinavyosema. Tutawapima mabondia wote HIV ambao mnafahamu ni ukimwi. Tutawapima hepatitis B na C ambayo ni homa ya ini. Tutawacheki magonjwa ya zinaa na tutawacheki wanawake UPT wanasema ni ujauzito. Kwa rules zetu za mikanda ya dunia wanasema tunapima vipimo vinne: HIV, hepatitis B na C na VDRL. Lakini namshukuru Robi One Pharmacy huwa anatoa booster ya kuwapima, kwa sababu Watanzania wengi na michezo hatuna kawaida ya kwenda kucheki afya. Lakini kwa Robi One Pharmacy huwa anatoa booster. Kwa ushauri wangu nashukuru alikubali kufanya hivyo tu, wanapima sukari. Mabondia wengi kwenye ulingo wanaanguka, mnaweza kusema ameanguka kapigwa labda ngumi imekaa sawa, kumbe alikuwa na sukari imeshuka. Kwa sababu tuna tabia ya kufanya tukiwa na mazoezi na tunafanya mazoezi hatupunguzi kilo. Kwa hiyo kitendo kile kinawafanya mabondia wengi wanapata athari ya kuwa na sukari inashuka. Kuna wengine wanakuwa hawapendi kufanya check up, wanakuwa na tatizo la homa ya kucheki kwa damu inapungua. Kwa hiyo huwa Robi One nawashukuru kwa kufanyia hiyo kitendo cha kuongeza kipimo cha wingi wa damu. Pia tunapenda kwa check na malaria. Kwa hiyo kwa hii tunasema tunamshukuru Robi One kwa sababu Peak Time walimtoa alipokuwa Robi One mpaka tumekuja naye hapa kwa kujali afya za mabondia na kukubali ushauri wa kufanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo namshukuru Robi One, nashukuru Peak Time na mabondia, karibuni kwa kucheki afya. Nafikiri kila siku naongea mnafahamu, leo siongei zaidi. Karibuni sana.
Asante. Tuna